Hatimaye huu mwaka unaisha vibaya sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Unajua Zari mwaka huu kuna vitu vingi sana tumeshuhudia kuhusiana na yeye, lakini pia kumbuka mwaka huu mwezi wa 5 Zari alifunga ndoa na Shakibu, na watu wengi sana walishangazwa kuona kwamba Zari ameamua kuchukua maamuzi haya magumu kufunga ndoa na huyu kijana wa miaka 30 na kitu au 20 na kitu. Unajua Shakibu na Zari walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, yani kwa juu juu tunaweza tukasema kwamba Zari alipata mwanaume ambaye amempenda kweli kweli, lakini pia Shakibu inaonekana kabisa kwamba alikuwa ana mapenzi ya dhati kwa Zari the Boss Lady. Sasa baada tu ya Zari pamoja na Shakibu kufunga ndoa, kuna baadhi ya watu kupitia Instagram na nini wakaanza kumshauri Zari na wanamwambia kwamba Zari, kumbuka kwamba huyu bado ni kijana na damu inachemka bado. Ilikuwa ni maamuzi ya haraka sana ya wewe kufunga ndoa na Shakibu, kwa sababu Shakibu akili yake muda wote inaweza kubadilika. Hayo ni mambo mbalimbali pamoja na maoni mbalimbali ambayo mashabiki walikuwa wanamsihi sana Zari the Boss Lady kwamba Zari itabidi aweze kuwa makini sana na Shakibu, lakini Zari hakuweza kusikia, na kwenye kila event na vitu mbalimbali Zari na Shakibu walikuwa wanahudhuria. Tumeona vitu mbalimbali, Shakibu akienda Uganda, akienda Uingereza, lakini pia akienda Rwanda na vitu kama hivyo. Lakini huu mwezi wa 12 haujawa mzuri na kuna vitu ambavyo tumevijua kuhusiana na Zari na Shakibu. Inasemekana kwamba sasa hivi Shakibu na Zari hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi, ijapokuwa kuna video moja ambayo tumeiona Zari na Shakibu wakiwa Uganda, lakini inasemekana kwamba ile video walionana tu kama marafiki na watu ambao wanajuana, lakini kulikuwa hakuna chochote ambacho kinaendelea. Ndio maana Zari alikuwa amekaa nyuma ya gari na Shakibu alikuwa amekaa mbele ya gari, hivyo mawasiliano kati ya Shakibu pamoja na Zari hayako vizuri kabisa. Na this time Zari ameondoka Uganda siku ya jana, ameondoka Uganda na ameelekea moja kwa moja Rwanda, na of course tumeshazoea kwamba Zari na Shakibu wanasafiri sehemu mbalimbali, na kwa mara ya kwanza tunaona kwamba Shakibu hajasafiri na Zari. Sasa hapa watu wengi wanasema kwamba jamani, kumbe ni kweli Shakibu na Zari hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni jambo ambalo lipo, lakini Zari anajitahidi sana kwamba Watanzania wasijue kwamba yeye na Shakibu wameachana, kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa sana kwake kuongozana bila Shakibu, lakini pia kugundulika kwamba yeye na Shakibu wameachana. Hiyo ndio aibu ambayo Zari anatamani sana kuificha, lakini hadi sasa hivi hatua iliyofikia ni kwamba ni jambo ambalo halifichiki tena. Shakibu ana issue zake na Zari ana issue zake, na watu wengi wanasema jamani, nini kimetokea? Kwa sababu Shakibu tulimwamini sana. Sasa inasemekana kwamba Shakibu inaonekana bado alikuwa ana wadada nje, bado alikuwa ana wanawake nje ambao anatoka nao, kwa sababu kwa Zari pengine alikuwa haridhiki kupata kile kitu ambacho anahitaji. Sasa Shakibu akaamua kuwa na majeshi nje na Zari amegundua, ndio maana sasa hivi imekuwa ni ngumu sana Zari kumwamini tena Shakibu, na inaonekana kwamba Shakibu ameomba sana msamaha kwa Zari the Boss Lady, lakini Zari amesema hapana. Na unajua Zari akiamua ameamua kweli. Na Zari unajua akipata mwanaume mmoja bwana, uzuri wa Zari ni mwanamke ambaye ametulia sana. Zari akipata mwanaume mmoja na akisema kwamba sasa hivi natulia na huyu mwanaume, anakuwa ametulia kweli. Sasa wewe mwanaume ndio mzingue na uweze kuwa mwaminifu kwa Zari the Boss Lady, na hilo ndio jambo ambalo lilipelekea hata Diamond Platnumz aweze kuachana na Zari the Boss Lady kutokana na kutokuwa mwaminifu. Sasa Shakibu pia amefanya kile kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya, na Zari amesema kwamba sasa hivi siwezi kabisa kuvumilia ujinga, ni bora niwe peke yangu. Basi hapo chini andika comment yako kwa jambo zima hili hapa la Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Nikushukuru na nikutakia siku njema.